8 kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Juma Hamisi aka alikuwa anaitwa Bwana Mchizi Juma. Yeye jamaa kwenye mahangaiko yake alikuwa na washikaji zake kama 9 hivi, naye pia anakuwa ni mshikaji fulani wa 10 kwenye gang lao, au vipi washikaji zangu? Sasa kwenye stori za Bwana Juma alikuwa akiwa na washikaji zake, wale washikaji wote walikuwa wanamkataa kwenye mihangaiko yake. Yeye peke yake ndo alikuwa mchizi ambaye anajipambania kwenye michongo yake. Ikija mitikasi yeye ana fight peke yake, lakini akishirikisha wana, wale wana 9 kama wanamkataa hivi. Sasa picha likaanza pale ambapo Bwana Juma akaamua kufocus na mambo yake. Wale washikaji 9 wote wakaona kama mchizi hawezi kupambana peke yake, hawezi kufanikiwa peke yake kwa sababu sisi tuko 9. Basi kwa sababu pia kidole kimoja hakivunji chawa, sisi kama 9 tunaweza tukaivunja vunja vile ambavyo tunafanya wenyewe. Bwana Juma, ya Mungu sio asmani, Mungu sio asmani, ya Mungu ni mengi pia. Bwana Juma kwenye harakati zake akafanikiwa kimaisha, akawa na maisha moja noma sana ya kifahari, alikuwa akiishi vizuri kabisa, uongozi ulimheshimu, kijiji kilimheshimu na kilimthamini sana. Lakini sasa wale 9 kila mmoja akaanza kuwa snitch kwa mwenzake tena, kwa sababu kila mmoja akaanza kuwa anatamani mafanikio ya Bwana Juma. Sijui unanielewa kwamba wale 9 kila mmoja akaanza kufocus na michongo yake. Sasa picha linaanza, wote wakaanza kuwa wanamcheki Bwana Juma awasaidie. Sasa kila mmoja anamcheki vyake vyake. Mshikaji siku moja akaandaa tafrija lake la washikaji 10 fulani, akiwepo na yeye na wale 9, wakaita kila mmoja kwa muda wake. Bwana wewe sikia, Jumatano tuna jambo, ibuka. Oya, Jumatano tuna jambo, ibuka. Basi wale 9 wote wakajikuta wamekutana sehemu moja, wamekaa wanamsubiri mchizi. Alipotokea akaona isiye kesi, sikieni washikaji zangu, walipima wamekaa. Mimi nimeamua niwakalishe kudadadeki. Nyinyi mnaonaje? Huo mchongo hamjaupenda kwani? Si nimewakalisha, si mlinikataa?
Ni mchongo fulani hivi. Naomba ninukuu kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa Mtama pale anaitwa Nape na Moses Nnauye, au sio?
Ndio.
Anasema kwamba mkumbushe mwanao kuwa akitanguliza kutafuta umaarufu kabla ya pesa, basi kufeki kutamtesa.
Ama kwa hakika.
Ndio hizo stori za kina Juma hizo.
Of course.
Nimemaliza.
Washikaji kama walifeki wakawa wanamkataa mchizi. So kesi washikaji zangu. Sasa ladies and gentlemen, brothers and sisters, wanaitwa BOB Click, BOB Micharazo, inaitwa Wamekaa, inakuwa ni mashine ya kwanza kuisikiliza leo kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Of course, mshikaji wenu kabisa ambaye nawakalisha naitwa Richi Msafi, 7 juu ya alama saa 10 tunajichimbisha. Pure Magic umemsikia hapa, vipi ungependa kumsikia Februari binti Omari au singependa?
Yes sir.
Lazima wapende washikaji zangu. Mimi naitwa February Omari, tuko hapa mpaka 10 kamili za jioni. Ambie washikaji zako wanaweza kutusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com ama wakazama kwenye YouTube channel yetu ya East Africa Radio, afu mkaona vile ambavyo tumewakalisha mpaka kwenye codes, au msemaje wakubwa?
Waeleze, baeleze, baeleze.
Yo, kitu kingine ambacho tunao sisi na imewakalisha watu wengi ni kisimbuzi cha Azam. Nani anabisha?
Hakuna anayebisha.
Hakuna anayebisha.
Hakuna anabisha, si ndivyo eh?
Anawezaje kwa mfano? Anyoshe kidole ajifanye hata anajikuna.
Ehe. Tutampiga vipi? Lakini taarifa rasmi tulionao ni kwamba dabi ni tarehe 16 Juni au vipi? Tarehe 15 Juni.
Ndio. 15 June.
Ehe, itachapwa. So ukiona kisimbuzi chako cha Azam utaona kile ambacho kitafanyika hiyo siku. Lakini pia taarifa nyingine ambayo niko nayo kutokea Azam TV ni ujio wa tamthilia mpya ama uwepo wa tamthilia mpya inaitwa Fahari kupitia sinema zetu. Ehe, Jumatatu hadi Alhamis saa 1 usiku. Marudio ni saa 5 kamili asubuhi, saa 12 jioni na saa 3 kamili usiku. Nimeambiwa niwape hizi taarifa mapema kabisa msije mkasema sijawaambia, na ni mpya ndo kwanza imeanza.
Ndio.
So hakikisha unaicheck Fahari kupitia sinema zetu pale Azam TV. Sasa nimebalance, mashabiki wa soka wanaona, wapenzi wa tamthilia pia kile kitu wanacho, na kila mpenda burudani ni Azam TV peke yake ndo ataenjoy kila kitu. Lakini upande wa tamthilia nyingine ambazo zinapatikana pale Azam TV ni The Legend of Kaifeng kuanzia saa 1 usiku na ni Azam 2. Sawa sawa, eh? Lakini pia Kombolela ni Ijumaa hadi Jumapili ndani ya sinema zetu. Hapa mapenzi na drama kwa wengi pia tutakuwa tunaviona. Tufani na tamthilia ya kiki ni Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu. Shindano mapenzi na njama kali pia ziko pale. Mzani wa mapenzi kama kawa ni sinema zetu pia. The Great Seljuks ni saa 4 usiku ndani ya Azam 2. Historia, vita na usaliti wa kifalme viko pale. The Good Doctor ndani ya Azam 1 iko pale. Daktari hatari akifanya makubwa kwenye taaluma ya tiba. Halafu tunayo Heartless, tamthilia ya telenovela kuanzia saa 1 kuanzia saa 1 usiku, saa 3 usiku by the way pale Azam 1. Sasa lipia kifurushi chako cha Azam TV sasa hivi ili uhakikishe ukosi hata sekunde moja ya msisimko. Azam TV kiwashe.
Bana kiwashe na Azam TV sasa hivi washikaji zangu, ratiba zinajieleza kabisa. Simba Sports Club watakuwa uwanjani wiki hii yote washikaji zangu, lakini pia kwa washikaji zangu pia ambao mngependa kushuhudia kabumbu safi, basi wapenda mipira wote tunakuwa na kisimbuzi cha Azam TV. Wenzako ambao tunaona tunakuwa mbali na maskani, tumejirahisishia maisha sasa hivi kwa sababu wenzako pia tunamiliki Azam Max kwenye simu yetu. Kwa nikiwa na drive ndinga, kuna muda naweza nikaangalia game tu nimeweka zangu kwenye gari pale na check kabumbu fresh, cartoon nini.
Noma. Hasa kipindi hapa foleni zimekuwa nyingi. Unaona poa.
Yani mambo yashakuwa shazi. Azam Yani wamehakikisha kwamba yani wanakurahisishia kila kitu rafiki yangu. Mpira utaangalia ukiwa nyumbani, kama hutaki utaangalia kwenye gari, katuni utaangalia ukiwa nyumbani.
Si ndio? Sasa
Yaani sijui utake nini ndugu yangu. Mbona kama wamekaa hivi?
Wamekaa kwa pamoja, na good thing ni kwamba nilikuwa nafuatilia kikao au sio cha bunge
wamekalisha
Ndio.
cha makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka kwenye wizara
Ah, umefuatilia eh? Safi.
ya burudani au sio, nazungumzia wizara ya nini?
Habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Na
Kwa maana ya kwamba
Si ndio?
umpata nini pale?
nimemwona engineer pale, rais wa Yanga Hersi, lakini pia nikamwona rais wa TFF pale Wallace Karia, nikagundua kwamba hiyo game lazima ichapwe.
Everything is possible under the sun.
Vitu vikishafika bungeni pale unyama kupitia kisimbuzi cha
Watu walipie tu mapema.
Ndio.
Watu walipie kisimuzi mapema.
Azam. Yeah.
Haya yote kumbe haya mambo yanazungumzika.
Vitu vinaweza waliosema everything is possible under the sun nafikiri walikosea.
Ah, wahenga walianza kuliona jua.
Wahenga kuna muda walikuwa na akili.
Fabian aliniambia na kikao chake bungeni pale, ila sijakuona.
Alo.
Mambo yalikuwa mengi kusema ukweli, na
Kupitia ofea pale inabidi tuambie ilikuwaje.
Kwenye oferta tutakuwa na mastori mengi sana.
nitawaambia.
Tutazungumzia pia bajeti ambayo Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni, Sanaa na Michezo wameiomba kama kwa ajili ya kupush harakati ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye wizara hii.
Kabisa. Yeah.
So baadaye baadaye kupitia off air tutayasikia haya yote.
Yeah.
Washikaji zangu wamekaa, nimekwambia ni mashine ya kwanza kuisikiliza leo. And of course, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Nimependa chorus aliyoichapa Beka Title.
Title eh? Noma.
Wameka. Where is he?
Chorus killer.
Yupo. By the way, shout kwa Beka Title, shout pia kwa Bobby MC wa Kisela pia amesikika humo ndani, Ember Boshen, Blood Gaza, Beka Title kama kaa, Busy Babylon Kabaisa, Nyandu Toes Over pia amesikika humo ndani washikaji zangu.
Boshin, boshin, boshin.
Sasa in case you don't know, now you know.
Yeah.
We have the most expensive DJ in town, professional DJ Da!
Yeah. Professional.
Apige nani sasa mwingine? Mbona wamekaa?
Kwa hiyo dress code ya professional watapona kweli?
Ah, professional. Professional. By the way, nipo kwa Spain. Spain ma DJ hawajui kuscratch kaka. Nimemiss scratch. Hebu nionyeshe kaka, nionyeshe uwepo wako kakaangu.
Hey, professional.
Nionyeshe kakaangu. Ah, hapana, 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 hapana.
Spain, yuko Spain ipi?
Hapana, hapana.
Spain ya Mashariki.
Spain kule hakuna mikuno na miguno kaka. Hapana. And that's professional DJ there, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Ma DJ wenu wanaweza atakuja kuvunjika vidole mjue.
Hakuna muziki ambao unamshinda professional DJ Dea when it comes kwenye deki zake pale.
Absolutely.
Ukishafika tu pale shughuli imeisha.
Si ndio?
Hiyo ndo
Wamekaa.
Wamekaa.
mahakama ya scratching.
Wamekaa.
Oya.
Watavunjika vidole ila mtu wa Spain.
Off air washikaji zangu itafuata baada ya professional DJ Dea kuwakalisha washikaji zetu wote ambao hawapendi burudani wenzako.
Yeah.
Chakula cha burudani mchana wetu ndo huu hapa. Enjoy kupitia Planet Bongo saa 10 juu ya alama tunajichimbisha hela kwa sasa bado tupo tupo kwanza. Februari binti Omari yuko hapa pia, Magic yuko hapa, Msafi ni Moko niko hapa, professional kama utambui pia yuko hapa, na kama unabisha hebu sema nao baba. Kati MC anataka beef nami, MC mwingine anataka future nami, na
Hey.
All right.
mi sijui nini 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 nini, weupe na weusi wamekaa sijui nini, wamekaa majirani, wamekaa wale kule, wamekaa watoto pale, wamekaa sijui kina nani, wamekaa na kina nani wataja wengine
Hey. Weupe na weusi wamekaa. Tunakiwasha hata kama tupo sheli.
na kina Stukizi wote.
Wamekaa.
Maana kitu pekee ambacho unaweza kukiwasha afu ukawa sheli na akitokea kitu chochote, hata kituo cha polisi ni kisimbuzi cha Azam TV peke yake.
Ama kwa hakika, ama kwa hakika.
Absolutely, absolutely.
Asa kawashe vingine afu uone.
Do not disturb.
Hichi kinawashwa mpaka bafuni. Si ndio sema tukiwepo mpaka bafuni inge? Kinawashwa
Kawashe kingine afu uone. Yatakayo kukuta sisi hatumo.
Wame. Yo.
Hey.
Wameka. Wameka. Hizo scratch ni za mdomo wa Rich.
Yeah, so professional.
All right.
Tumtake radhi tafadhali.
Kwa kweli.
Sikilizeni basi washikaji zangu, unataka makala kali za kuhusiana na masuala ya wanyama? Kama mnataka nisikilizeni mimi niwaambie wapi mtazicheki.
Ndio.
Mnataka channels zenye kuonyesha maudhui fulani mazuri sana kwa ajili ya watoto, si mnataka?
Yeah,
Si ndio?
Alright. Na mnataka tamthilia kali sana kuziangalia?
tunataka. Bila shaka.
Soka je?
Kama kaa.
Kabumbu.
Muziki mzuri je?
Ndio usiseme.
Hapo sasa.
Habari je?
Shughuli imeisha.
Oya.
Sikilizeni basi, wapi mtapata? Ni Azam TV peke yake. Semeni Tawile.
Kweli. Kweli.
Eti Azam TV peke yake aisee.
Unasema kweli.
Na unajua Azam TV ni kama yani meza fulani vya kishua.
Ina kila kitu.
Mboga zaidi ya 8, 9, 10, 20, kila kitu yani.
Ina kila sijui tunaelewana.
Unaweza kupiga kama 10 in 1.
The meaning of buffet.
Sio, unanielewa vizuri eh?
Ah, yes. Ndio maana yake nini hiyo sasa? Sije nikaa nimekubali hapa afu nikakaa.
10 kwenye meza moja yani. Tunapata vitu 10 kwa wakati mmoja.
Ah, sawa. The meaning of buffet, utoka kumaisha buffet. Buffet unajichukua unachokitaka.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Sasa mashabiki wa soka, wapenzi wa tamthilia, wapenzi wa taarifa za habari, makala mbalimbali na kila mpenda burudani, basi akikaa Azam TV ndo anapata kila kitu kusema kweli, na sio huko kwingine ambako mko tokeni mnateseka, macho yenu wanapata ukungu kwa sababu vitu vyao sio HD. HD vinapatikana Azam TV. Kama unabisha, angalia The Legend of Kaifeng leo saa 1 usiku, utaenjoy pale Azam 2. Ama angalia Kombolela na Mzani wa Mapenzi Ijumaa hadi Jumapili ndani ya sinema zetu, of course pia utaenjoy sana. Angalia Tufani na tamthilia ya Kiki Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu, of course utaenjoy pia. The Great Seljuks ni saa 4 usiku ndani ya Azam 2. Historia na vita na usaliti wa kifalme pia viko pale. The Good Doctor na Azam 1, daktari hatari akifanya makubwa kwenye taaluma ya tiba. Halafu tunayo Heartless, tamthilia ya telenovela ndani ya Azam 1 kuanzia saa 3 usiku. Kuna mtu kaniuliza ile saa 2 inaitwaje? Ile inaitwa Your Love is My Fortune.
Ala.
Unaweza kutranslate au baadaye?
Baadaye.
Your Love is My Fortune.
Tuendelee.
Sasa lipia kifurushi chako cha Azam TV mapema kabisa leo ili uhakikishe haukosi hata sekunde moja ya msisimko ambao unapatikana pale Azam TV, kwa sababu ndo peke yake unapatikana kule. Then ka enjoy kama sisi kupitia Azam TV. Yo, Azam TV kiwashe.
Kiwashe.
Kwa mtaki kutafsiria watu.
Your love is my fortune. Hebu translate kaka.
Mwanetu unaenda kama nani? Mtafsiri movie mwanao anaitwa nani? Ni Kani?
Jumakani au Chikongwe?
Oh yeah.
Au unataka kwenda kama nani?
Mkanda la lufufu.
Au unatakaje?
Ndio hivyo hivyo.
Hapa unajua kichwa ni fortune.
Au sio?
Si mgugu tu.
Mimi nawasubiri
Kuna kitu kinaitwa fortunately. Kuna kitu kinaitwa fortunately na unfortunately.
Fortune, na mimi niko nakusubiria tuje huko kwa sababu hapo hiyo irudie tena hiyo sentence tafadhali.
Your love is
Ah, your love is my fortune.
Penzi lako ni jukumu langu.
Hiyo ni bahati bana.
Nyinyi mimi natafsiri kisheria mjue.
Ni bahati.
Hapana.
Nyinyi msilete maana za Google.
Asa sisi tunaenda kwenye lugha.
Msilete maana za Google.
Achana lugha.
Oya, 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 oya.
Nenda kwenye maana halisi ya penzi.
Achana na Google.
Umesema penzi lako ni nini? Jukumu langu.
Wamekaa. Hilo ni jukumu, destiny fulani hivi. Destiny fulani hivi ndio hiyo hapo hiyo. Your love is Si ndio hiyo nawaelezea nyinyi vijana.
Upendo wako ni bahati yangu. Umesema hujasema bahati yangu bana.
Bahati ni jukumu, bahati haijagi mara mbili, ni mara moja tu, ukipata umepata.
Au sio? Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Achana na mistari.
Ladies and gentlemen, in your fair.
Vijana, hapo vijana kwa nini hizi tenses zinasumbua vijana? Nitaandaa somo darasa.
Unazungumzia tenses zipi sasa?
Nitaandaa darasa kidogo.
Fortune ni jukumu.
Si ndio maana nimetoa mfano kwenye hizo fortunately na unfortunately, au sio?
Bahati nzuri na
Fortune, nisikie.
Bahati na isivyo bahati.
bahati na isivyo bahati ya.
Sasa nisikilizeni. Umeona hilo neno lilivyo? Linavyojitafsiri lenyewe.
Ndio.
Fortune. Ukilileta kwenye maana ya kawaida lina tafsiri ya bahati. Lakini ukilileta kwenye maana ya hiyo sentensi ni kwamba penzi lako sio bahati, ni la kwangu mimi.
Ni jukumu langu.
Yaani hilo natakiwa nilipate mimi.
Au sio?
Ndio maana ya sentence hiyo.
Alright.
Au sio?
Sometimes Kiingereza kwa sisi tuliosoma grammar hizi hairuhusiwi kuipeleka ikae plain iwe.
Kinakuwa kina maana nyingi.
Wewe ni tu mtu akwambia eti penzi lako ni bahati yangu. Si mnaachana? Kwa ni jukumu kwamba nipe mama, nipe. Sitaambia kila kitu.
Akikupa utalewa.
Asante kaka. Ni time ya off air, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Yeah.
Maneno Ibra bado kwenye kile kifungo huru cha mwanetu aloimba Sister Madini, yeye hajatoka bado.
Sister Madini.
Bado anateseka, bado anateseka Ibra.
Hajachomoka huko.
Hivi yale majibu anaojibu watu wanao comment ni yeye?
Ni yeye mwenyewe Chinga, jana nilikuwa naye na nashuhudia akiwa anajibu watu na akiwaeleza hisia zake.
Maana unajua ni ukweli anachokiandika pale, ukikisoma vile ambavyo inatakiwa kukisoma, kama mtu anakitoa kwenye kinywa chake ni ukweli, ni uhalisia.
Jana aliwaambia watu wamuulize maswali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini yeye amewaambia kabisa, wanangu wote wa Konde Gang, mimi sijamkosea chochote mzee Konde, niulizeni swala lolote lile nitawajibu. Kuna mshikaji akamuuliza akamwambiaje, kinachofanya uambiwe na mzee Konde ulipe hiyo 1B ni kwamba umeomba utoke kwenye lebo au sababu ni nini? Ibra akamjibu na kumwambia, mzee Konde alinifukuza mwenyewe family mbele za macho ya watu, ni bora angeniambia mwenyewe tu. Aliongea mbele za watu, leo ananidai bia, yani da. Kuna mwana akamwambiaje, Akamwambia there is the reason behind bro, lazima kuna kitu kimefanya ufukuzwe ndugu. Akamwambia kama itatokea siku wakasema naacha kuimba. Kuna mwana akamwambia mbona kama sasa hivi wasanii wapo na wewe sana kuliko kawaida na kutoa ngoma kali hujaanza copy and paste, ila sasa hivi ndo wapo na wewe, sema hawa watu wasije wakakuingiza mkenge bro. Ibra akamwambia wengi wao wanajua ninachopitia na muda mwingi huwa wananisaidia nikiwa na shida, hadi yamefika mtandaoni, da nimevumilia mengi familia. Kuna mwana akamwambiaje, kipi kimefanya ufukuzwe familia? Akamwambia sikuwahi kuambiwa ndugu yangu hadi leo. Yani jamaa Ibra hajaambiwa sababu ni nini, sijui unaelewa. Kuna mwana akamwambia hapo nyuma ulishagawahi kumkosea chochote labda kabla ya kutoa maamuzi ya kukufukuza? Akamwambia sina nilichomkosea ndugu yangu, sijui unaelewa.
All right. Kuna nyingine hapa nikuongezee.
Aha.
Kuna mtu alimwambia hivi, Ibra, Ibra, tulia kwanza, wanaokudanganya wanakupotosha, niulize why. Ibra akasema hata why yenyewe sikuulizi. Akamjibu, boss hataki kuwekeza sasa, wakati nyinyi mnafurahia maisha yake, na mimi pia binadamu, familia, ungejua maisha yangu bro, da.
Too bad for the game. Kivumbi,
Naumia.
Anakwambia mtaani ni pagumu. That means hata tunavyozungumza sasa hivi hayupo Konde Gang pale HQ, sio?
si ndio? Kuna mmoja alimwambiaje, kwa nini unataka kutoka? Swali la muhimu. Jamaa akamwambia Konde ndio alinifukuza familia. Nilijaribu kuongea na Chopa ambaye ni meneja wake na ni kama mlezi wa Konde Gang, ila jibu lilikuwa sijamkosea chochote. Koni aliamua tu. I think hii scenario hii ndo inajirudia kama ilivyotokea kwa Bando na Dawei at that time wamekuja hapa Planet Bongo tulipiga nao story. Bando naye alisema aliambiwa tu hivyo hivyo, mwendeni, sitakuwaona.
Enendeni.
Ehe.
Next level, sio?
Kwani inawezekana sometimes vitu vingine vinafanyika kwa vibe ujue. Mtu anaweza kaongea kitu kachukulia personal.
Sasa hii hapa ndo ilisababisha mpaka nikasema kwani ni yeye ndo anayejibu. Huyu shabiki alimwambia hivi, nimesoma comment zote, watu wanakukanya Ibra. Sisi mashabiki tunaokusikiliza ni Konde. Ukichomoka hapo hatukusikilizi tena. Tulia tulia hapo hapo. We mziki wako jiongeze basi. Yeye akajibu hivi, sikuwahi kuwaza kwenda sehemu yoyote familia. Familia naipenda sana Konde Gang, ila bosi hataki kufanya kazi, alafu mimi pia nina familia na haki ya kuishi kama binadamu.
Bana.
Hakutaka kuondoka. Isipokuwa tu ndio hivyo bosi hataki kuwekeza.
Da.
Wao wameamua kutumia hii njia, lakini unajua nawaza mara mbili mbili, kwa nini kaamua kutumia njia hii?
Hapo umeona respond ya wasanii ambao wanaendelea kumtia moyo, eh? Si Billnass, si Maua Sama.
Kwa navyoona hadi muda huu ni kama Ibra bado hajapata watu sahihi wa kuweza kumsaidia jambo lake, kwa sababu anapoendelea kupost that means kwamba anajaribu kutafuta suluhisho ya jambo lake, lakini mambo bado hayajajipa. Nadhani kuna namna BASATA waingilie kati, wajue kijana wanamnusuru vipi, kwa sababu as times goes ujue mambo yana change. Kijana hapa ndo katikati watu watashindwa kumsaidia kwa sababu michango kama hivyo, kuna watu wako hawaamini hadi sasa hivi kama kweli Ibra anataka kutoka Konde Gang, wanahisi ni kiki, sijui unaelewa.
Yeah.
Sasa BASATA inabidi kwenye michongo kama hii waingilie kati chap chap kabisa, au mamlaka husika kwenye masuala ya burudani huku waingilie chap chap, wajue wanamsaidiaje bwana mdogo, kwa sababu vijana sometimes wanaingia kwenye makubaliano ambayo binafsi yanakuwaga sio sahihi kwenye maisha yao ya baadaye, ila inawabidi wafanye hivyo kwa sababu wanakuwa wanakihitaji kwa muda huo.
Sio rahisi.
That means kwamba kwenye muda ambao wakitaka sasa kufanya mambo yao, wanajiona kwamba wapo kwenye utambalale fulani hivi, wanataka kutembea, ndipo ambapo mambo yanaanza kuchange.
Njaa.
Sasa wanaona kabisa kwamba tunaendaje hivi, tunaendaje hivi. Lakini pia ombi langu pia kwa Konde Boy afanye busara.
Ya kwamba
Amwite dogo akae.
Kama kweli bwana mdogo anataka kujichimbisha, na kama kweli alimfukuza mwenyewe aidha kwa kutamka au kwa kumwandikia bwana mimi sikutaki Konde Gang, basi afanye busara ya kumwacha kijana kweli aendelee na harakati zake, amruhusu tu kijana afanye mambo yake, na kama ni kuingia kwenye mikataba bilioni kwa Ibra ni hela nyingi sana, kwa sababu Harmonize mwenyewe anapotoka Wasafi alilipa milioni 600.
Ina maana bila hiyo bilioni. Amruhusu asichukue bilioni.
Milioni 600 at that time kwa Harmonize ilikuwa inaendana na kile ambacho walikuwa wamewekeza maofisa.
Maana ukisema
ukisema 1B ni nyingi kwa maana ya kwamba kama mkataba ama kazi zetu ambayo tulisainishana ziko hivyo, inakuwaje hapo?
Ibra kiuhalisia kabisa,
Yaani mkataba ndio unasema kwamba ukitaka kuchimba,
na
yani kiuhalisia kabisa,
ukitaka kuterminate, lakini
Harmonize kamruhusu nenda, lakini bi yetu kama
alete like
1B kwa sababu ya investment ambayo tumeifanya.
tulivyokubaliana.
kiuhalisia kabisa, ukimtafuta Ibra sasa hivi no mia, hana hata shilingi 10. That means kwamba kwenye maisha yake ya Konde Gang Ibra hana pesa kaka.
Alikwambia, ulikuwa naye jana, alikwambia
Ibra hata 3,000 hana. Kwa kimsingi cha kumsaidia ni kwamba ni kijana tu aachiwe, kwa sababu hajapata chochote.
Professional.
Si hajapata chochote.
Hivi
Aachiwe kijana afanye mambo yake.
Sitaki kuamini.
wewe mzee wa vikao huko mnakokaga mnakujoga gahawa sometimes. Hawa wasanii hawanaga vyama vyao kama vile vya Steve Nyerere, kiasi kwamba angalau viongozi hata wa chama cha wasanii hawa wa muziki wamwite kidogo dogo watuambie hii shida nini?
Utaratibu wa BASATA ulivyo, ili kesi yako kwanza BASATA waishughulikie, ni lazima uwe sio mwanachama, uwe umesajiliwa BASATA.
Uwe mwanachama,
BASATA wakutambue kama wewe ni msanii wao.
Sasa Ibra bila shaka atakuwa kasajiliwa.
na kuwa mwanachama pia ni vigezo hivyo pia.
Lakini hivyo vyama vya wasanii ndio vile ambavyo wasanii brothers waga wanaongea kwamba wasanii wenyewe waga hawataki kushiriki, kwa sababu kuna umoja wa wasanii ule na wana magrupu yao kabisa, lakini vijana hawa huwa wanakuwa wako mbali nao.
Vyama vya wasanii huko hawana umoja, okay? Ndio nilikuwa naulizia wa umoja. Wako busy.
Either kwa sababu ya lebo zao zinakuwa ziko mbali labda na hawa maofisa wanahisi labda wanaweza kucontrol vitu vyao wenyewe, sijui unaelewa. Ndio maana scenario mbalimbali zikitokeaga
Wanakosa sehemu ya kwenda kuanzia.
sijui unaelewa. Na ile shirikisho la wasanii sasa hivi sidhani kama lina msemaji sasa hivi, kwa sababu since ilivyokuwa inazinguliwa mambo ya Steve Nyerere vile,
Mambo ya tuma. Last time ilikuwa Steve ile Farid Kubanda baadaye pia
That's why nikaanzia huko.
of course
Hivi hakuna vitu kama hivyo kidogo wao wanaanzia huko kwa ajili ya kutafuta suluhu?
vipo.
Au ndio hivyo watu hawashiriki?
Lakini hawa wote ambao tunawazungumza sasa hivi hawa wote wao hawana maamuzi ya mkataba wa Ibra na Harmonize au mkataba wa Ibra na
kwa sababu hata
Hawana.
Konde Gang.
wakati unasajiliwa pia wao hawakuwepo.
Yaani hawa ni watu wa busara ambao wanaweza kuongea na Konde, bwana sikia bwana mdogo wewe, no mia.
Yes. Yes. Nilikuwa ndio nilikuwa nataka kusema hivyo.
Hapa alipo apeche alolo, muache tuvunje mkataba.
Kuingilia mkataba hawawezi, lakini kuhusiana na masuala mazima ya busara na steps za kufuata. Simuona wenzenu Yanga walienda juu wakarudishwa chini.
Au atakajala atende wema tu.
Sasa
Hili ndio jambo lake la kwanza kulifanya kwa Konde Gang pale.
Kajala usike vipi tena?
afanye nini? Afanye nini?
Si atende wema bwana, asikia baby muache kijana. Kwa sababu Kajala amekuwa akihusishwa mara kadhaa ujue kwenye mambo ya Konde Gang. Unakumbuka wakati Angela ametoka ile ngoma alotoa kwamba Kajala alikuwa anashika hela.
Kwamba ndo alikuwa anahusika na
Kwa kitaka chochote mcheki KJ.
mwasibu yule pale.
Kwa Kajala anaweza akamshauri bwana yeye, mwache kijana aende. Kwa sababu mimi sidhani kama Harmonize anaweza kaa na uhitaji sana wa hiyo hela ya Ibra. Mimi sitaki kuamini hivyo kwa sababu Konde najua pesa anayo. Yaani sitaki kuamini kwamba Harmonize kweli anaweza kaa na uhitaji huo wa hiyo hela ya Ibra.
Ukiachilia mbali busara ambayo inatakiwa ifanyike hapo na kutoka kwa Harmonize mwenyewe binafsi, mimi naona kwa njia ambayo pia inaendelea kutumika kwa Ibra, sidhani kama ni sahihi sana kiasi hicho, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba anaweza kawa anafikiri nifikishe kwa watu mashabiki ndio wafahamu hivyo, lakini mashabiki pia siku zote hawezi kukuamulia jambo.
Of course mwamuzi ni wewe.
That means kwamba wanaweza kukuchangia hizi na nini, lakini terms na conditions ambazo zipo kwenye mkataba mashabiki hawezi kuja kuzitengua. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa Ibra akifuate ni kwamba kama alisign mkataba kwa kupitia sheria, arudi kule kule kisheria, wamalize mchongo, au sio?
Hivi hizi
Kisheria ndo atalipa. Yaani yeye anachotaka, yeye anataka huruma.
It's obvious kwa sababu si sign contract.
na kisheria yeye ndio maana hana mpaka kaamua kuomba mchango kisheria huko ambako anatakiwa lipe hizo bilioni hana.
Si ndio? Yaani hapa ni huruma ya Kimakonde usike.
Hivi
Afu wote si maskani, si ndugu wale.
Na kupweteka kalinga mbilile. Afu wale si wote si watu wa Mtwara wale.
Ndugu wale alafu.
Walimalize akina Konde bwana.
Sema ugomvi wa ndugu mzee wangu naambiwa shika jembe kalime.
Naomba niwaulize hili. Hivi hizi bilioni 500 ambazo zimeombwa bungeni zitaweza kusaidia michakato kama hii kutokutokea?
Yeah.
Bilioni 500 ni mambo mengine.
Kwa wasiojua.
Yaani bilioni 500 hiyo ni uwekezaji ambao ni mambo ya secretariat huko itatoa, mambo ya kujenga maarena,
Afu yeye aende kwa
Arena na nini?
mambo mengine. Sio kwenda eti kwa sababu bilioni 500 eti wachukue bilioni wamlipie Ibra.
No, arena hiyo sitasaidia Ibra hata akijitegemea mwenyewe aandae shows, itasaidia.
Inasaidia kwenye kutengeneza kiwanda chetu kwa ujumla. Ila sio tofauti na vile ambavyo mtu anadhani kwamba bajeti ikija kwenye wizara kwamba msanii mmoja mmoja atanufaika.
Kiwanda
Wangapi wamechukua mikopo mpaka leo hawajarudisha?
Hao ndo wezi sasa. Mimi siwataka hata kwa. Sasa sikilizeni, nilikuwa nazizungumzia hizi bilioni 500 kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo bungeni leo Palamagamba Kabudi, by the way,
Yeah. Professor, yeah.
alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Naibu Spika na akasema, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika 2025/26 naomba bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2025/26 yenye jumla ya shilingi bilioni 500. Of course ni zaidi ya bilioni 500, maana hapa ni bilioni 519 milioni 660 na zaidi. Ushanielewa eh? Kati ya fedha hizo sasa mishahara itakuwa bilioni 33, sawa. Matumizi mengine yatakuwa ni hivyo kama ambavyo mmefuatilia. Sasa nikanajiuliza kwa nini mnasema hizi bilioni 500 hazitasaidia changamoto kama hizi za kina Ibra?
Zinasaidia ila sio direct kama hivyo ambavyo watu wengi huwa wanafikiria.
Hazitasaidia.
Yaani kwamba hela inakuja cash inaingia kwa msanii pap au kwenye bank account ya msanii au vipi. Ila kwenye kiwanda kushape, kuhakikisha kwamba industry inakuwa iko safe, Ndio inaelekea huko zaidi.
All right.
Yeah.
Sema
Na kutunza inaruhusiwa. All the best. Nafikiri hicho ni kiasi ambacho kimeombwa na kimeombwa kwa wabunge ili bunge lipitishe hiyo bajeti ya 2025 2026.
waridhie.
So all the best kwao hapo bungeni ili mambo yaende vizuri kabisa, kwa sababu kwenye mambo ya burudani, ili mjue kabisa kwamba burudani kweli inahitaji pesa mingi. Imagine watu wako bungeni sasa hivi wanapambania hiyo bilioni 500.
Wanaomba kiasi hicho.
Bilioni 500 mzee wangu sio swala dogo ujue. Ehe, bilioni 500 sio swala dogo kabisa. Ndio mjue kiwanja na kiwanda cha muziki kinahitaji uwekezaji.
Na kiwanda kina hela. Kinahitaji investment ili tuweze kuwa na international kule ambako mnazungumza sasa.
Kinahitaji kulimwa sana. Kinahitaji kulimwa sana.
Yeah.
Oya, by the way, big up shout sana kwa Diamond Platnumz, Simba, Chibu D, Chibu Denga, Lion, sio zee. Ye bwana yeye amepata tuseme anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Big shout sana kwa
Absolutely.
Yeah.
bwana Simba. Napendeza na uthubutu ambao anaenda kufanya. Miaka 7 iliyopita alikuwa anahisi kama jamaa mwaka unaofuata anakongoloka, anaporomoka, lakini brother bado anaendelea kufanya wonders. This time around yeye anaenda kuwakilisha taifa, anakuwa msanii wa kwanza Tanzania kwenda kuperform kwenye ile show ya wanetu pale Hot 97.
Msimu wa joto au sio? Tamasha fulani la msimu wa joto hivi.
Si ndio? Na tumepiga story by the way na Kim Kyando.
Yeah.
Yeye atuambie kwa sababu ni mchongo mkubwa sana. Mshikaji wangu Guna pia atakuwepo pale. Mimi nataka Guna, nyinyi wenyewe wanasema eti Gana. Gana vipi yule Guna?
Ah, wewe ndo wow, uniguna eh?
Au sio? Atakapo pia mtu mzima Ja Rule, au sio?
Aida Star pia ex wangu atakuwepo pale.
Imagine. Ni ex wako yule.
Na nilimwacha nikakufuata wewe. Unaona ulivyo na nyota kali mtambea.
Ashake pia ndani.
Ukiangalia kwa haraka haraka nafasi kama hizo kupatikana, it's not easy. Watu wamefanya utafiti, umenielewa, wamefuatilia, wamejibu emails za watu na wao pia wamezituma sana kuhakikisha zinapatikana nafasi kama hizo.
For sure.
We have Kim Kaindo kutokea rebo yake Diamond Platnumz, by the way, yeah, tuambie nafasi kama hizo kwa msanii zinaongeza nini na zina faida gani kwa maybe taifa na zinapatikana?
Na zinapatikanaje? Kwa sababu it's not easy. Unajua issue ni kwamba watu wanahisi zinapatikana kirahisi.
Yeah.
Maybe inaweza ikawa hivyo.
Nimesema hapa watu wanatuma emails na kujibu emails.
Yeah.
Ushaelewa, ina maana sio rahisi.
Mambo ni mengi.
Kwanza hata sio utaratibu wetu mambo ya email. Anyway, sio, we have Kim Kaindo.
Zinapatikanaje?
Huwezi kuzitafuta kwa sababu definitely kama walivyosema Summer Jam imewatoa wasanii wengi wakubwa, so it's not a platform ndogo ya kwamba mtu yote tu anaweza akaenda akaperform, bali wao wenyewe wanakuwa na selection yao ya kuangalia wasanii ambao ya potential na wana uwezo wa kufika, wana uwezo ya kufika mbali zaidi, ama they are promising kufika huko, wanakuwa wanawapa hizo nafasi. Kwa sababu ingekuwa tu mtu anatafuta, basi ni kila mtu angeshakuwa yupo pale ameperform, lakini wao definitely wana timu yao umeona, ambao ni kama academy ambayo inakuwa napitia baadhi ya wasanii tofauti tofauti na kuchagua nani sasa hivi anaweza kustahili kuperform kwenye Summer Jam.
Kyando, ladies and gentlemen, brothers and sisters, Simba bila shaka au mngependa mumsikia na Diamond mwenyewe the way ambavyo yuko excited na mchongo nimvutie waya hapa, au maelezo Kim Kyando amejitosheleza?
Yeah.
Amejitosheleza.
Amejitosheleza eh? Basi Simba atulie.
Tumwache aje ajiandae na hiyo sama na nini.
Haya. Haya.
Sababu Kimo ametuambia ni academy, inakaa chini naangalia ni nani ambaye ana deserve kwenye hivyo vigezo anapata hiyo. Sio kila mtu anapata hiyo nafasi.
Si ndio?
Na ukideserve wanakutumia email.
Sema mchizi ni kama inabidi aanzishe documentary yake fulani hivi au atengeneze kitabu hivi. Diamond Platnumz
Nani, Diamond, eh? Alafu kitumike mashuleni.
Kitumike kwa wana ambao watakuwa wanahitaji kuingia kwenye muziki au kufanya investment ya muziki, hasa hasa ambao wanahitaji kufungua hizi label hizi.
Wajifunze.
Oh yeah.
Kwa sababu naona kama mchizi yeye inaonekana degree yake sijui alichukulia wapi. Yuko vizuri.
Mtaani. Elimu dunia.
Yani ulecture nao. Yani inabidi awafunze baadhi ya vijana kujua namna ipi ya kuhaso, namna ipi ya kufight, ya kupambania harakati zao, lakini pia awafunze baadhi ya watu wanaotaka kuwekeza kwenye hiyo muziki, kwa sababu kuna wasanii wengi, imagine, ngoja nikwambie, kuna wasanii wengi ambao wamewekezewa pesa nyingi sana na matajiri wao wanalalamika pesa hiyo haijarudi.
Ja.
Na wasanii pia hatuoni hata hatua zao, ili hali bado watu wanamwaga pesa, unajua Kushoot video ya milioni 200, kushoot video ya milioni 50 ya kufanya wewe kuonekana wewe ni msanii noma.
Ndio hiyo sasa inakuja hapo, kipaji pekee hakitoshi.
Sijui unanielewa sasa.
Jitihada,
So
Na inaweza kawa hajijui pia, kama ndo wao tunawazungumzia.
nidhamu.
of course, so Bwana
Tunaweza tukawasaidia pia,
Kwamba
Nasibu ambao wamefanyaje?
tukawataja. Ambo video milioni 200 afu unaweza kawa hajijui kwamba Na vitu havirudi.
airudi.
Ah, sio hapo wengi tumewashuhudia.
Tuwasaidie.
Tu hapo wengi washakuwepo kwenye lebo kubwa kubwa hizo.
Pia
Unaweza ukawa unazungumziwa hivi, unataka sisi lengo ni wapate changes, ndio?
Ikikupendeza wataje kaka.
Au sio? Hasa kwenye kikao chako kile cha milioni 200 mimi sikuwepo.
Ah.
kwani hawajui kama amelipa milioni 200? Wanajijua bana.
Kwa wanajijua.
Wapo, nimetaja price kama hiyo kwa sababu ya kuangalia uwekezaji ambao baadhi ya vijana wamekuwa wanawekewa. Kuna watu wamepata nafasi ya kushutiwa video kali kabisa, kuna watu wamepata nafasi ya kusikia kwenye maradio, kuna watu wamepata nafasi ya kutrend na vitu kaa hizo. Sasa darasa linakujaga pale ambapo sasa movement huwa zinaanza from one place to another.
To another.
Sasa watu waga wanakuwaga wana hatua moja, hatua ya pili na washinda.
Kinachosababisha iwashinde ni nini? Ni kujikubali sana ama kuridhika.
Ni kwa sababu ya uelewa sasa, uelewa na kujua tuliwini sehemu gani. Unajua kuna ngekewa pia kwenye muziki, eh? Unaweza ukawa umekaa ghetto tu ngoma yako ikaanza kuhit tu Dogo Pattern.
Yeah, sure. Ndio.
Afande niweke nilegezee kamba, vitu kaa hizo. Sasa movement ya Dogo Pattern kuanzia pale kwenye hiyo hatua moja ambayo ameipiga akiwa na Zuchu, ile hatua inayofuata ya Pattern mwenyewe yule, pale ndo shughuli wa inaanzia. Watu hawajuagi wakanyage sehemu gani, kwa sababu kuna boksi la moto na kuna boksi la maji ya baridi, afu kuna boksi jeupe. Sasa wewe inabidi utulie kwenye ile boksi jeupe ili. Watu wengi sasa wanashindwaga hapa, wanaisiki kwenye ubaridi wa haya maji ndo sehemu pekee ya kupoa. Afu kwenye moto wanaona kama wamekataa. Sasa movement ya baada ya hapo ndo inakuwa ngumu kwa vijana wengi sana. Sasa Bwana Nasibu amekuwa ni moja ya brother ambao wana uelewa mzuri wa kwamba tuligusa hapa tunaenda pale au vipi? Big shout sana kwake Mnyamwezi, anaweza akatoa hilo darasa pia. Kina Babu Tale pia, kina Mkubwa Fella wamehusika kwenye kutoa watu wengi, nao pia wanaweza kuwa wanauelewa pia wa haya mambo, wawafunze vijana wengi, kwa sababu at the end of the day hatusemi kama hatutakuwa nao pia baadaye.
Kitabu.
Inabidi tu tuna vijana ambao watakuja kuhakikisha kwamba sasa brothers waliishia hapa, tuondoke.
Absolutely.
Tunatakiwa tuwe na kina Diamond Platnumz wengi zaidi pia, wa kiume na wa kike.
Sidhani kama tunatakiwa kuwa na kina Diamond Platnumz wengi.
Kwa nini?
Tunahitaji kuwa na Diamond Platnumz yeye anayefanya mambo yake, afu wawe wengine sasa ambao sio kina Diamond.
Wewe kina nani?
Kwa maana yangu ni kwamba kwa kile ambacho anakifanya Diamond kwa kama kioo, kwa sababu umesema hawa na kitabu, that means kuna watu ambao watakuja nyuma kukiangalia kile kitabu, si ndio hivyo?
Kwa maana yangu mimi mimi namaanisha si ndio? Si
Au kuna watu hawatasoma kile kitabu atakisoma Diamond.
ndio walimu wanatufundisha afu sisi tunamiliki malenji.
Mimi nafikiri maana ya piwa ni watokee kama hao ma superstar wenye nidhamu ya game.
Wa kutosha. Umeona hizi spotlight kama hizi, matamasha makubwa kama haya, kupostiwa kwenye peji kubwa kama ile Jux The Shade Room juzi kati pale, kuwa Mtanzania wa kwanza maybe kuwahi kutokea kwenye game kupostiwa kule, ile ni spotlight kubwa.
You see?
Interviews ambazo anaenda kufanya pia Diamond Platnumz kwenye ile tamasha zina watu ambao wanafuatiliwa watu wengi zaidi duniani.
Si.
Sio, unanielewa vizuri kwenye upande wa entertainment? Na matamasha kama haya yanawafavor zaidi wasanii wa hip hop, lakini angalia nafasi ya Diamond ambayo anaifanya. Muziki wa Afrobeat, sijui hizo Afro Nation na vitu kama hivyo, unapewa platform pale. So imagine akipewa hiyo platform, kuna mengi zaidi ya kujifunza kupitia kwake.
Si ndio?
Yeah.
Bana.